Haleluya.
Amen.
Na watu wangu wakumbukagi kusalimia watu online. Eh? Hata kumbukagi kuwaambia sasa wacha niwaombee. Sasa mko mnakumbuka. Sasa tuombee kanisa la online. Libarikiwe na Mungu anazidi kutenda makuu na uweza. Ujumbe wangu siku ya leo kichwa chake ni Spilling Out Complaining. Hallelujah.
Amen.
Spilling out complaining. Kwa hivyo I think mambo yenye imefanyika hapa nilikuwa nataka niangalie kama nita complain, lakini sija complain. Yote yamefanyika
Kwa wema.
kwa wema. On our kesha last Friday ama Friday, tuliweza kunenewa sana na Mungu, na ujumbe mimi niliyokuwa nimepewa ulikuwa katika Ayubu 1. Ayubu 1. Na nikawa ninaangalia mtumishi wa Mungu Ayubu, vile ambavyo Mungu alikuwa anasema kumhusu, na akawa anasema kuhusu mtumishi wangu, umemuona mtu mwadilifu, mtu mwelekevu. Haleluya. Mtu mwadilifu na mtu mwelekevu. Na nikawa nimeingia katika neno wakati ule katika Philippians 2 verse 14, na tutalisoma. Nililitaja tu lakini tutalisoma. Wafilipi 2 mstari wake wa 14. Naomba tusomewe. Wafilipi 2 mstari wa 14.
Biblia inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Amen. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala
Mashindano.
Turuke twende Acts 6, Matendo ya Mitume 6 kuanzia pale 1.
6:1.
Yeah.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni.
Amen. Amen. Haiwezekani sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani ama kwa chakula. Haleluya.
Amen.
Nitarudi hapo. Naomba sasa uketi. Jambo hili la manunguniko ni jambo ambalo limekuwa kwa maisha ya kila mmoja katika hali ya kukua, ukitoka ukiwa mtoto hadi saizi. Na likiwa ukuwa umekuwa na jambo sana, sio jambo la kuanza kujifundisha.
Ni jambo liko ndani limezoeleka. Haleluya. Ni jambo liko ndani limezoeleka. Ama kuna mtu anaweza kusema ni kujifundisha. Na zile ukiwa mtoto kitabu ulikuwa unaambia, "Mama mimi siendi, mama kwa nini mimi tu unaona hiyo hiyo yote." Na usiweke sauti kama yangu, ninajaribu kufanya nini? Najua wazee wanakuwa na pesa. Akijaribu kuficha inatoka ingine ya kustua hapo. Haleluya. Lakini hebu angalia hao maisha, ukuje uone ukiwa kijana. Haleluya. Angalia hadi sasa. Saizi tuseme hata kama uko chini ya mzazi, hauko pamoja naye hapo. Haleluya. Sasa uko chini ya Mungu. Sasa kama ulinung'unikia wazazi, haleluya, sasa kwa Mungu unaweza jikuta. Ndio. Hata kwa Mungu unaweza jikuta. Lakini unajiuliza nimefanya nini? Ni nini hiyo nimefanya? Ni nini nimesema? Mungu anaangalia ule moyo wa kujirudia na kujiangalia. Haleluya. So ni jambo liko, sio jambo la kutafutilia. Na kwa hivyo nikianza kufundisha hivi nitasema we generally complain about things in our life that we don't like or want. Huwa tuna complain kwa sababu ya vitu ambazo hatuzipendi na hatuzitaki. Haleluya. Hatuzipendi na hatuzitaki. Kama nani anaweza nung'unikia kitu ambayo iko sawa, kila kitu iko sawa, you are there complaining, oh, I don't need this Bible, this Bible it is okay, but I don't need it. Lazima ikuwe na kitu hupendi. Haleluya. Lazima ikuwe kuna kitu hakikupendezi mahali. The next one, it is like to tell God you don't need the way I want you to. It is like to tell God you didn't do the way I wanted to be done. Hallelujah. Manunguniko, jambo lingine ni kama kumwambia Mungu ni kama haukufanya kitu vile mimi nilivyokuwa nataka ufanye. Lakini nataka nikufundishe jambo moja. We are servants of God. Hallelujah. Lakini God is not our servant. Hallelujah. We are servants, but God is not our servant. Kwa hivyo tukimnung'unikia, tukimwambia Mungu, nilikuwa nataka hivi, nilikuwa nataka ulifanye jambo hili kwa namna hii, ni kumfanya kama Mungu haelewi kile anafanya. Haleluya. Tunakaa ama Mkristo anastahili kukaa vile Mungu anataka akae, na anastahili kupokea kile Mungu anampatia, na anastahili kufanya kile Mungu anataka afanye, sio kile anataka kile, sio kile Mungu anataka Mungu amfanyie. Haleluya. That's why kuongea kwa yani hata ukiomba kujibu kwa Mungu ni jibu na kunyamaza kwa Mungu ni jibu bado. Haleluya. Kwa hivyo, kwa sababu yeye anajua wewe ni wake, amekuumba, anajua kila hali yako, hakuna kitu hajui. Haleluya. Kwa hivyo anataka tu tujisalimishe mioyo yetu kwake, tuache manunguniko. Manunguniko yalimaliza wana wa Israeli katika jangwa. Manunguniko yaliwachelewesha wana wa Israeli. Haleluya. Miaka 40. Mahali wangeenda na siku 40. Wakazunguka tu, kuzunguka mahali pamoja, maana walikuwa wananungunika na hii kumpendeza Mungu. Haleluya. Ama wewe unaweza ona kabisa umejitolea tu kabisa kwa mtu, alafu kila wakati haoni kama unafanya kitu.
Haoni kama kila wakati anakunung'unikia na kunung'unikia. Inaweza kukupendeza? Haitakupendeza. Kwa hivyo jambo hili tunafaa kuliangalia kwa makini sana, tunafaa kulishughulikia sana. Haleluya! Ili lisije likatufanya tuchelewe. Mungu hata give up na sisi, lakini tutajichelewesha kufanya kile Mungu anataka kufanya. Tutajichelewesha kuingia mahali Mungu anataka tuingie. Haleluya. Na already ako tayari ameamua kutoa Waamori wa Kanaani wote, Waperizi wote, wote wameamuliwa kutolewa. Haleluya. Ako tayari wana wa Israeli waingie Kanaani, lakini kwa sababu ya manunguniko, complaining and doubt in their heart, wanazuilika, wako mahali pamoja. Haleluya. Wanaangalia tu chakula cha tumbo, wanaangalia tu maisha tu ya kawaida, na wakati mwingine manunguniko hayatakuja tu hivyo. Kama Acts imesema, wakati kanisa lilizidi kuongezeka. Haleluya. Wakati kanisa lilizidi kuongezeka, ndio kuliinuka manunguniko. Haleluya. Hadi sasa mitume wakakalisha chini kabisa, wakaambiwa, watumishi, sasa achaneni na chakula cha kawaida, hiyo sio kazi yenu. Sasa tafuni watu chakula cha mbinguni, neno la Mungu. Haleluya. We are here for the word. Haleluya. Kama hakuna ile masomo imefikia kuwafundisha mambo zingine, masomo yetu ni kuwafundisha neno na kile Mungu anataka. Hiyo inatosha kukupeleka mbele. Haleluya. Mengine utajulia huko, utaingia shule, utaingia wapi? Lakini nikija nikwambia hapa, you know how to be successful, you don't need this, you don't, you need, you know, sikupei neno la Mungu. Naanza kukupea hali ya kidunia, jinsi wanajua kufaulu ili mtu anafaa kufanya. Itainuka manunguniko na nitaanza kukukosesha njia. Haleluya. Lakini wewe enda funzo ya huko huko, mimi ukija nikufundishe neno la Mungu vile linavyosema kuhusu wewe. Haleluya. Ndio naambiaga hata ukisoma neno sio lazima ati ujihesabu kuwa, unajua kuna watu wanajihesabu kuwa bingwa. Leo nimesoma chapter 10, leo nimesoma chapter 20. Na ukimuuliza chapter 20 hizo zote umesoma, Biblia ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasema kuhusu Noa, vile alienda, vile alifanya, vile alifanya. Noa oh, ako na story. Lakini hana kitu yake amechukua pale. Kitu ya kwanza hakujiuliza, kwa nini nifungue habari hii ya Noa, hii chapter? Jambo lingine, huyo mtu hajachunguza na neno hili linasema nini kunihusu mimi, kwa nini ninanenewa? Hajaingia kwa undani, haja meditate lile neno. Hallelujah. It is better you read one or two chapters ambazo utameditate na utajua zinasemaje kukuhusu na utaingia kwa undani zaidi kuliko kusoma chapter 20 ambazo hazija kusaidia na unajua hujui zimesema nini kuhusu wewe. Hallelujah. God does not want you to know the story. Hallelujah. Lakini kile anataka ujue ni kusudi na mpango wake katika maisha yako. Hallelujah. Kama angetaka tu tujue story za kina Ayubu, za kina nani, eh? Angewacha tu atawakali. Hallelujah. Lakini hakutaka tu tujue story. Alitaka tujue kusudi lake katika maisha yetu na mpango wake, ili tumwamini yeye na tumfuate yeye na tuone ukuu wake na uwezo wake. Haleluya. Lakini leo hii watu wana complain, oh, Mungu kwa nini mimi unifanyi kama Daudi?
Mungu, kwa nini mimi unifanyi kama Jeremiah? Mungu, kwa nini mimi uni we hey Jeremiah, Daudi, we uko tayari kukaa kwa pango? We uko tayari kukimbizwa na Saul? Hey. Haleluya. Jeremiah, uko tayari kufungwa na kuwekwa katika utumwa na kufungiwa kwa shimo yenye maji gereza? Elisha, Elia, unafikiria mtumishi wa Mungu mwenye amefanya miujiza mingi akifika kupotelea kwa jangwa, naambia Mungu sasa niue. Alikuwa amepatana na nini? Haleluya. Yaani anaomba, anapiga magoti, kichwa chake kinashikamana na magoti, anaomba akituma Gehazi mara 7. Anaangalia tu kama utaona. Na badala sasa ionekane kitu kubwa, inaonekana tu kawingu kidogo tu, saizi ya mkono. Na complain, anasema hiyo kawingu Mungu nimeona hiyo, najua ile mvua itaanguka hapa. Haleluya. Anakuwa na imani. Haleluya. We get our victory through faith, not complaining. Haleluya. Sasa Elisha angemuuliza Mungu, sasa nimeomba hivi vyote Mungu, na wewe ulete tu kawingu, kawingu kadogo kadogo, sasa hata katanyesha mvua gani? Si Mungu utaniaibisha kwa maadui. Lakini ana ile wakati, maana hayuko tayari kucheleweshwa. Anatumana, anaambia mwambie mfalme ajiandae, akimbie haraka, andae farasi wake, akimbie haraka, maana ile mvua itaanguka hapa. Haleluya. Mungu hataki tu complain. Nisaidie kuambia huyo karibu karibu. Mungu hataki tu complain. Hallelujah. Complaining doesn't fix things. Complain does not fix things. Focus on finding solution and making things better. Hallelujah. Focus on finding solution and making things better, but do not complain. Hey. Mungu wetu anatuangalia. Anatuangalia tena sana, maana anatupenda. Sisi ni boni la jicho yake. Ametuchora kwa vitanga vyake, hatuko mbali na yeye. Haleluya. Na kwa hivyo lazima atie kila juhudi kuhakikisha tuko sawa. Complaining it gave devil chance to win. Hallelujah. May God help us. Inapatia shetani nafasi ya kushinda. Unajua vile shetani akiona kana kwamba anashinda, anakuaibisha kila mahali. Kutangaza ni kama amekuwa na victory. Hallelujah. Shetani sio wale wanakaka ati ameshinda ananyamaza. Lazima ulimwengu ujue ameshinda. Lazima ulimwengu ujue ameshinda. Hapo ndio unajipata ni kajambo kadogo, lakini kameenezwa, kameenezwa, kamekutia aibu, kamekusumbua. Sasa kwa sababu anataka atangaze kuwa ameshinda. So may God help us. Nifungulie Psalms 77. First and foremost, complaining is a faithful symptom of unbelief. Whenever we complain, we are simply shouting aloud our unbelief in divine providence of control of our lives. And God doesn't like it at all. Since Complaining is a symptom of unbelief. It indicates that you are going to be defeated in the situation that you are complaining about. So let us be careful. Psalm 77 verse 3.
Nalipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Verse 4.
Amen. Wacha tufike hiyo, natafuta tafsiri nyingine kidogo tu. Wacha nikasome New King James, NKJV. Nasema hivi: I remember God and I was troubled. I complained and my spirit was overwhelmed. Hallelujah. Yani anakumbuka. Hallelujah. Na alikuwa katika majaribu wakati tu alicomplain. I complained and my spirit was overwhelmed. Hallelujah. Akajawa na mawazo, akajawa na kusumbuka, mawazo yake ikazidiwa. Jina overwhelmed, kuzidiwa. Hallelujah. Akazidiwa. Overwhelmed is to have a strong emotional effect on. A strong emotional effect on. It also can range from mental slowness, forgetfulness, confusion, difficulty in concentrating. Hallelujah. Kwa hivyo wakati umezidiwa na mawazo, unaweza kuwa na upole wa kiakili, kufikiria polepole, kufanya mambo polepole, kusahau sahau. Haleluya. Kukuwa na confusion, kuchanganyikiwa, na pia kushindwa kuconcentrate kwa mambo. Uko kwa hili, uko kwa hili, yani uconcentrate na jambo moja, maana umezidiwa. Haleluya. Mambo imekuzidia. Na hii ndio Daudi anasema nilicomplain kwa Mungu na mimi nikazidiwa. Haleluya. Sasa hapa ni Mungu amuokoe. Haleluya. Kwa sababu Mungu anawapenda watu wake. You hold my eyes walking. I am so troubled that I cannot speak. Hallelujah. I have considered the day of the old, of the years of ancient time. Anaendelea kunena na Mungu, lakini pale alipo complain ndio shida yake iliingia. Haleluya. Na anazidi kumwambia Mungu, woi Mungu, si unikumbuke. Hebu tusome sasa 142 hiyo Psalms. Psalms 142. Kwa nini leo pastor hubiri haraka na kurukaruka? Si tutalala? Haleluya. Hamulali. Leo imekusudiwa ya pole pole. Pole pole tujue. Sasa kurukaruka ninajua. Ninaweza tembea kona hii na tembea kona hii, hata kuongea haraka haraka, lakini sio hiyo ninaelekezwa kwako. Haleluya. Wacha tuzungumze kwa upole, maana tuko hapa tufundishwe na Mungu wetu.
Haleluya. Naomba tusomewe kwanzia, nisomee kuanzia 1.
Kwa sauti yangu nitamulilia Bwana, kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo wamenifichia mitego.
Amen. I cried unto the Lord with my voice. With my voice unto the Lord did I make my supplication. I poured out. Tafsiri zingine zinasema I spilled out. Hallelujah. I poured out my complaint before him, and I sought before him my trouble. Hallelujah. Nilitoa, nilitoa, nilimwaga, niliondoa. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu akinena hii, alikuwa ananena kitu ambaye ilikuwa kwa moyo. Haleluya. Aliitoa kwa moyo, alimwaga, alispill out. Na ndio sasa akaanza kumwambia Mungu shida yake. Haleluya. Kwa hivyo kando na kuwa na complain nyingi, hakuwa amesaidika. Na wakati huo anaongea, alikuwa kwa pango. Eh? Alikuwa wapi? Kwa pango, amejificha. So mambo haikuwa mzuri, mambo haikuwa inaenda vile anataka iende. Haleluya. Shida zilikuwa zimemmulika kweli kweli, kifo alikuwa anaona na macho. Yaani unajua mtu ako na nguvu na uwezo wote, majeshi yote ako nayo, mamlaka ako nayo, na ni wewe ana target. Haleluya. Na huna ruhusa ya